Jambo, karibuni tena. Ni mimi wenu Shera Inspires, nikiwa hapa nimekuja kutembea huku kunaitwa New Jersey, area ya Lawrenceville. Sasa leo ningetaka tuzungumzie jambo la maana sana. Unapata kwamba huwa tunamsahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema. Mimi namshukuru Mungu kwa uhai, namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuja kutembea mahali kama hapa, na nashukuru Mungu kwamba nimeamka salama na naweza kuwazungumzia. Na wewe je, unamshukuru Mungu kwa nini? Kuna mengi, huwezi kosa mambo matano ambayo unaweza ukamwambia Mungu asante kwa wema wake. Nasema haya kwa sababu mimi ni Mkristo. Haya, sasa wajua kwamba huwa tunapitia changamoto nyingi za kifamilia, na ndio maana napenda kuzungumzia mambo ambayo inagusa familia. Tuseme ya kwamba kama sasa hapa naona kazi zinafanywa na kila mtu, mtoto wa kiume, mtoto msichana, unapata kwa boma mume, kuna mume, mke na watoto. Sasa kuna yule ambaye wanaenda kazini tofauti. So utapata kuna wale wanafanyia kazi kwa nyumba kwa sababu ya COVID. Utapata kuna wale wataondoka wataenda kufanya kazi nje, lakini wako na mashini za kuosha vyombo, wako na mashini za kuosha nguo. Wakati wa kupika, kila mtu ako na siku yake ya kupika. Na kama sasa unapata wanatafuta nafasi ili waweze kukaa nasi na kutuonyesha mahali hapa, wanagawana kazi na wanajali wageni sana. Kwa hivyo naona kwamba hata sisi watoto wetu haswa vijana na wengine pia wasichana, tumeajiri wafanyikazi manyumbani ambao wanafanya kila kitu. Unapata watoto wetu hata mtoto kutandika kitanda chake akiamka hajui. Unapata mtoto atapata kitabu kama hiki kimewekwa hapa au kianguke na hawezi kuchukua hicho kitabu, utapata anapita tu ni kama hakuna kitu chochote kimetendeka. Unapata kwamba watoto wetu wengine, sio wote, kuna wale wanataka kukaa bure, na sisi pia kama wazazi tunawaelimisha kwamba kukaa bure ndio bora. Vipi? Kwa sababu wasichana wa kazi wanafanya kila kitu. Hutaki hata mtoto wako ajilishe chakula. Karibu umwambie msichana wa kazi amlishe mtoto chakula, na ni mtoto ambaye unapata pengine ako grade 3. Shuleni anafunzwa kula chakula mwenyewe, lakini akija nyumbani hutaki. Mkizungumzia mambo ya chakula unamuuliza mtoto mdogo, ehe, mami utakula nini? Dadi utakula nini? Na majina mengi ambayo tunapatia watoto wetu, akina kababi, kamami, kadodo, katoto, papa, mami, mboi, switi. Haya majina unapata kwamba hatumalizani nayo mpaka mtu ambaye alikuwa anaitwa kamami akiwa mtoto, akiwa mtu mzima ana behave tu kama kamami. Unapata mwingine naye alikuwa anaitwa babu, ameshakomaa, badala saa behave kama dad, anaanza kubehave kama babu. Kuna majina ambayo haifai. Anyway, unapata pia changamoto nyingi za kifamilia zinatupata. Kwanza kama tuseme pengine ni mambo ya ndoa, wewe umeolewa, uko na familia na pengine ulikuwa na mtoto kabla ya ndoa. Wewe kama mke umekuja na watoto wako, ulikuwa kwenye ndoa tofauti ama hujawahi olewa lakini uko na watoto. Naye mume wako anakuja na mtoto, alikuwa pia kwenye ndoa au kwa urafiki lakini ako na mtoto. So uko na watoto wako, ako na watoto wake au mtoto, alafu mnaunganishwa pamoja, na kwenye hii ndoa pengine mtazaa mtoto mmoja au wawili. Sasa ndio unaona inaitwa blended family. Na blended family pia ziko na changamoto. Unapata pia kwamba hawa watoto ambao nimekuja nao, mume amekuja nao, na pengine hamjapata watoto pamoja, unapata wale watoto hawamtaki mume wako na wale watoto wa mume hawakutaki wewe. Kwa hivyo kitu cha maana ni kwamba lazima mkae na mume, muelewane kabla. Haya ni mambo ambayo mnafaa kuzungumzia hata kabla hamjachukuana na mkaanza kuishi pamoja. Mzungumzie kwamba tutaishi vipi? Hawa watoto watatuita akina nani? Hawa watoto watakuwa kama mama yao ako hai, atakuwa akienda kupatana na mama yake. Kama baba yao ako hai, watakuwa wakienda kupatana au la? Kwa sababu kwetu sio kama hapa.
Hapa wako na sheria ambayo inafanya kazi. Unapata kwamba baba anaweza akapewa watoto na koti, yeye ndiye akae nao. Na pia waume wa hapa wanajali watoto wao sana. Unapata kama kwetu nyumbani, kuna wanaume ambao wako na watoto kila mahali. Kazi yao ni kutupa watoto tu, lakini hawalei. Hawataki kujihusu kabisa na hawa watoto. Hawataki kujihusisha kabisa kwenye maisha ya hawa watoto. Alafu hawa watoto wakikomaa, ama hata wakiwa wadogo, kuna wale kabla hamjazungumzia vile itakavyokuwa, kama mlichukuana haraka haraka, utapata hamkuzungumzia. Sasa hawa watoto, kuna wale watakuchukia, kuna wale watachukia yule mzazi mwingine, na unapata hiyo ndoa inajaa changamoto, sio rahisi. Alafu watoto vile wanavyozidi kukua, wanachanganyikiwa. Pengine unapata mtoto kwa ndoa, hana mama. Sasa baba ndiye anafaa kuambia mtoto mama alienda wapi, kwa sababu huyu mtoto hatakuwa mtoto, atakomaa, atakuwa mkubwa na ataanza kuuliza maswali. Unapata kwamba mzazi haumjibu mtoto ukweli, unampeleka hivi kama nyoka, badala ya kumwelezea kwamba kulienda hivi na hivi, sasa ndio maana niko na mke mwingine na huyu ndio mamako. Unapata kwamba mzazi anamtishia yule mtoto. Mtoto akienda kumuuliza mzazi, mbona tuko na huyu mama na hasikai na mama yangu kule? Unasikia anamuuliza maswali gani haya? Kama ni baba anauliza, anasema unauliza maswali gani haya? Unataka niache kukulipia karo ya shule? Nenda kabisa, acha kuniuliza maswali. Sasa huyo mtoto umemjibu nini? Unapata mtoto kama huyo anaendelea kuweka mambo kwa moyo wake, anaendelea kuweka mambo kwa moyo wake, mambo yanajaa, yanakuwa mengi. Akifika miaka tuseme kama ni miaka 20 na ama mtoto anakuwa ni mtu mzima, unapata mtoto hajielewi, ameanza kunywa pombe, kuvuta bangi, kula miraa, chochote tu kile akitaka ajielewe. Unapata mara anataka kwenda akimwona mamake, naye mamake anampatia hadithi nyingine ambaye haieleweki. Kwa hivyo hizi familia za kwamba kuna watoto umetoka nao kwa ndoa nyingine na umekuja na watoto wako, ni ndoa ambazo zinafaa kubebwa kwa njia ambayo ni ya uangalifu zaidi, na ni ndoa ambazo zinafaa kubebwa na heshima na uzito pia, kwa sababu zinachangia kwa kuchanganya watu. Mama anachanganyikiwa, mume anachanganyikiwa, watoto wanachanganyikiwa. Inakuwa kwamba wale walioko kule nje wanaanza kuona kama zile hadithi tulikuwa tunahadithiwa za kina Cinderella. Unapata kwamba mtoto yule hapendwi na mama, alafu kisha anaolewa na wanapata watoto na wanaishi vizuri. Lakini hapa unapata kwamba kama uko unalea watoto ambao sio wako, watu wanataka wakuingililie, wanataka wakuambie hufai, wanataka waelezee hao watoto wako kwamba huyo sio mamako, huyo sio babako, huyo sio shangazi wako, huyo sio mjomba wako, wewe si wa hiyo familia, wewe wazazi wako wako kwingine. Sasa hapa ni kuja umekuja. Sasa unafaidika na nini wewe? Wakati unachangia kumchanganya mtoto kama huyo, kumwambia hayo mambo, inakusaidia nini? Mbona usishughulike maisha yako? Na wewe uko na changamoto, hata kama huna watoto ambao ulizaa kabla, pengine mmezaa watoto wako na mume wako, lakini pia una changamoto zako. Mbona usishughulike na mambo yako, ufurahie tu wakati watu wengine wanafurahi? Kwa hivyo familia mingi tuko na changamoto, na mimi napenda sana kuzungumzia mambo ya familia, na nikaona leo kwamba tuzungumzie hili jambo la watoto ambao tunawalea, watoto ambao pia unapata kwamba hatuwezi kupata watoto na kuna wengine pia tuna adapt. Huku nimeona kwamba kuna watu ambao wananunua watoto na wanakuwa wao, lakini hawapitii zile changamoto tunazopitia kwa sababu hawana majirani ambao wako na umbea na familia ambazo ziko na umbea. Wanataka kuja tu kuambia maneno mabaya. Unapata ni mzungu na ako na mtoto ambaye ni mweusi kama mimi na haina neno. Unapata baba ni mzungu na watoto ni weusi, au wazazi ni weusi na watoto ni weupe. Yaani mambo hapa ni tofauti kabisa, lakini wanaishi na wanaishi vizuri na mambo yao inaendelea vizuri. Kwa hivyo tafadhali, ndugu zangu, dada zangu, mimi nimetoka Kenya na nchi ambayo umetoka pengine wewe, tuache. Unajua mabadiliko inaanza na mimi. Mabadiliko wacha ianze na wewe. Wacha kujishughulisha na mambo ya kuharibu Familia, napenda familia sana na sipendi watu ambao wanaingililia familia. Kwa hivyo kwa familia ambazo unajua wana watoto ambao pengine hata mtoto unapata ako na shida fulani, pengine mtoto amezaliwa ako na hajakamilika kama tunavyosema watoto waliokamilika kama binadamu, lakini mbele ya Mungu mtoto ako sawa. Unapata mnamcheka au mnamtenga huyu mzazi au mnatenga hawa watoto. Sasa inabidi wazazi nao kwa sababu ya majirani kuwaingililia sana na kutojua kuishi na hawa watoto, unapata wazazi wanafinyilika, wengine inabidi wawache watoto nyumbani, wengine wanawaficha. Sio bora. Tafadhali tupendane na tushughulikie familia, kwa sababu familia ikikwisha au ikiisha, basi pale kazini pia hutaweza kukaa vizuri na wenzako, hutakuwa na ujirani mwema, hutakuwa na watoto, hutakuwa mwalimu mwema, hutakuwa wakili bora, hutakuwa daktari bora, kwa sababu familia ndiyo mwanzo ya wewe ulivyo, kwa sababu si umetoka kwenye familia. Tuheshimu familia zote. Familia ambayo iko na mama peke yake, hana mume, analea watoto peke yake, tumheshimu. Tuheshimu mume ambaye analea watoto peke yake na hana mke, ako kivyake, ni sawa. Tuheshimu pia familia ambazo unapata mwanamke ameolewa na hapati watoto, mume hapati watoto, wamenunua watoto, tuwaheshimu. Tuheshimu familia ambazo wasichana wameamua sitaki kuolewa na sitaki watoto, ni maisha ameamua, tuheshimu. Tuheshimu pia vijana ambao wanasema kwamba hawapati wachumba poa na hayuko tayari kuoa, tuwapatie nafasi tafadhali. Sio kila saa kuwauliza, aha, mjukuu atakuja lini? Ehe, umekataa kwamba mimi nisiende kwa choo kwako. Sasa hao ni akina nyanya wanakuzungumzia. Yaani umekataa mimi sitabadilishiwa pampa kwako. Ndio ujue kwamba ati umekataa, mmekataa kuzaa. Watu hawakatai. Wakati wa Mungu ndio unafaa, ama wakati ule nyinyi mmekubaliana. Kwa hivyo ujumbe wa leo ni kwamba tupendane tukiwa hai, kwa sababu sisi wote ni wapita njia, na familia zetu tuzipatie heshima. Tuwache mambo ya umbea na kushughulika, kuingililia kwenye familia, kuwaingililia, kuwavuruga, haina maana. Kwa hivyo nilipokuwa mtoto nilikuwa na tabia za kitoto. Sasa mimi ni mtu mzima, niwe na tabia za mtu mzima. Kama mtoto wako unasikia kwamba ako na matatizo kama hapa, kuna wazazi wengi sana ambao mimi hushughulikia watoto wao. Wakituma watoto Kenya, wananitafuta, nazungumza na watoto wao, nawaambia mambo ya Kenya ilivyo na mambo wazazi wao waliacha nyuma, ndili waende kama ni huku Amerika waliacha nini. Ndio naye huyu mtoto asidhani kwamba maisha ni rahisi, ndio akirudi hapa aweze kukubali kusoma, aweze kukubali kufanya kazi, kwa sababu pia hapa wazazi wanapata changamoto. So tafadhali tuheshimu familia. Mimi napenda familia na nakuomba na kusihi tafadhali, na wewe penda familia na heshimu familia zilioko karibu nawe. Basi kwenye comments tafadhali niambie, nielezee jambo ambalo ungetaka nizungumzie, otherwise na kuombea wingu wa baraka. Asanteni sana, ni mimi Shera Inspires nikiwa hapa New Jersey. Asanteni.